Jambo ambalo limetokea hapa na limesababishwa na mkuu wa mkoa na ni shehe wa mkoa, samani, shehe wa mkoa ambaye amekuja na kundi lake wakitaka kuchukua msikiti huu Masjidi Nur ambao uko chini ya usajili wa bodi ya wadhamini ya Masjidi Nur. Shehe wa mkoa amekuja akidai msikiti huu ni mali ya BAKWATA na amezungumza hizi taarifa tulikuwa tumeanza kuzisikia muda muda kidogo, na sisi tukawa tumetoa taarifa katika vyombo vya usalama pamoja na mahakama, na baadaye tulipata oda ya mahakama ikiwaambia wasifanye chochote, na kama wanataka kuthibitisha uthibitisho kwamba huu msikiti wenyewe wanahusika au ni mali yao au ni nini, basi wafike kwenye mahakama. Kwa hiyo ikawa kesi imeshapangwa na itafanyika pale kwenye mahakama, kwenye baraza la ardhi, juu ya mgogoro huu uweze kutatuliwa, ijulikane ni nani hasa ambaye anastahili kuwa msimamizi wa msikiti huu. Kwa hiyo hilo ndio ambalo tulikuwa tumeliona hapa, ambao rabsha rabsha. Kwa hiyo leo wamekuja toka dhuhuri hapa, amefika huu msikiti una uongozi wake unasimamiwa na Registered Trustees of Masjid Nur, lakini baada ya muda wenyewe wamekuja wakidai wenyewe ndio wamiliki. Na katika moja ya vitu ambavyo sisi tumefungua shauri hili, tumefungua dhidi ya bodi ya BAKWATA kwa sababu hii ni bodi, tumeiambia bodi tuje tukutane tujadili hili swala, tuelewe ni nani hasa msimamizi anayetakiwa kuwa msimamizi halisi wa msikiti huu. Kwa hiyo issue iko mahakamani, lakini baada ya kuwa tumewaonyesha kwamba hii issue twendeni tukapambane mahakamani, hatuwezi kupambana hapa mbele ya msikiti, wameendelea kufanya vurugu kwenye msikiti huu. Nadhani kama mlivyoona wakati wa swala inakimiwa, wamefika wanataka kuweka viongozi wao na kila kitu, na waumini wa msikiti pamoja na uongozi haukulikubali hilo jambo. Kwa hiyo kitu ambacho kimetokea ni kwamba vurugu hiyo ambayo ilikuwa imejitokeza hapa, na wanachokitaka wenyewe ni kusababisha vurugu ili ionekane msikiti huu una vurugu, lakini huu msikiti ni miaka nenda rudi haujawahi kuwa na vurugu, na hata rekodi zote zikiangaliwa katika vyombo vya usalama hakuna hicho kitu. Masjidi Nur imekuwa chini ya uongozi wa Masjidi Nur, kamati, mpaka ilipokuja bodi imesajiliwa toka mwaka 2010. Hakuna BAKWATA kujiingiza katika swala la uendeshaji, sijui wanataka kwamba wenyewe ndio wenye mali ya msikiti huu mpaka hivi sasa. Huu msikiti una umri mkubwa sana, huu msikiti wa miaka 50. Umeelewa bwana? Kwa hiyo hivi majuzi walianza kuleta chokochoko wakitaka sisi tuwape baadhi ya nyumba za wakfu ili wenyewe wasijihusishe na msikiti huu. Nikamwambia msikiti huu mnajihusisha kama nani? Huu msikiti una bodi ambayo hivyo sisi tumegoma kwamba hatuwapi nyumba za wakfu zozote, na nyumba za wakfu zitaendelea kuhudumia msikiti. Kwa hiyo hilo ndio ambalo tunaweza kuambia ndugu waandishi. Kwa hiyo kama kuna swali lolote ambalo mnataka kujua, karibuni.
Umesema shauri liko mahakamani. Mahakama gani?
Baraza la Ardhi
Baraza la Ardhi. Na mlipeleka lini hilo shauri? Ulipeleka lini shauri?
lina wiki mbili.
Sawa. Unaweza kutuambia tarehe exact ambayo mlipeleka?
Yeah. Yeah?
Tarehe aliyofungua kesi.
Exactly. Tarehe exactly nikikumbuka itakuwa ni kwenye tarehe 22 mwezi wa 8. Baada ya kuwa kuna fununu kwamba wanataka kuja kuvamia msikiti. Kwa hiyo sisi tulikuwa tumewahi kwa ajili ya kutaka kuokoa ili swala lisije likatokea na uvunjifu wa amani usijitokeze.
Kutokana na sakata hili, msimamo wenu ni upi sasa?
Msimamo wetu ni kwamba hatuwezi kuachia msikiti. Kwa hiyo kama mahakama ambazo zimepewa mamlaka ya kutoa haki wenyewe ndio waamue, baada ya kuwa wamesikiliza vithibitisho na ushahidi wa pande zote mbili.
Na pengine ushauri wako kwa serikali ni nini sasa katika kuingilia sakata hili na kuweza kumalizika kwa amani?
Kwa serikali mimi naiambia kwamba vitu kama hivi ambavyo vimetulia, wanapojitokeza watu kama hao wanataka kuanzisha migogoro ili ionekane hapa hakuna utulivu, basi waweze kuwachukulia hatua. Baraza linakuwa linajimilikisha kitu fulani kwamba wenyewe ndio wasemaji wa Waislamu. Umeona? Lakini wakati huo Waislamu wanawaheshimu, lakini wakati mwingine wanatumika. Umeona? Kutokana na makundi mbalimbali ambayo yanajitokeza, wanapewa wengine uongozi, wanakuja kusababisha vurumai kama hizi ambazo mnaziona. Hii ni sio hapa tu, misikiti mingi pia kuna taarifa hizo, nadhani hata zingine mnazisikia. Wamekuwa wakijiingiza kwenye migogoro. Kirumba pale walijiingiza, sijui Gogo wapi, wamejiingiza kwenye migogoro kama hii ya kutaka kuvamia misikiti yote, kutaka kupora nyumba za wakfu. Hiyo ndio ajenda yao kubwa. Na ndio maana hata sisi walituambia haya maneno. Umeona, tukamwambia tuwezi, tutakuwa hatuwatendei haki marehemu waliojitolea nyumba hizo. Nyumba zimetolewa kwa ajili ya kusaidia msikiti na sio kwa ajili ya kuwapa watu wajinufaishe wenyewe.
Labda shughuli za kiibada zinaendelea kawaida baada ya rabsha hii.
Akaomba kuzungumza.
Watu wakamruhusu kuzungumza. Baada ya kuzungumza ndo analeta ajenda hiyo. Hapo ndo waumini wa msikiti huu wakagoma. Wakamwambia hapana, haiwezekani. Hii imetokea sala ya alasiri hapa sasa. Wameleta kiongozi wao ndo waongoze ibada, jambo ambalo tofauti. Umeelewa? Sisi tunatofautiana nao kidogo kiitikadi. Hatuwezi kuswali, msikiti una uongozi tayari. Umeona? Hauwezi kuleta kiongozi juu ya kiongozi. Na uwezo kutengeneza ibada juu ya ibada kama walivyofanya hapa. Sisi tumesali alasiri na wenyewe baadaye wamemaliza wamesali alasiri. Umeona? Kwa hiyo hiyo ndio hali halisi na ibada hapa itaendelea kama kawaida. Umeona? Na tunaitaarifu kabisa kwamba tunaviambia vyombo vya dola. Hii hali ya usalama endapo watakuwa tu wanaipuuzia au wanaichukulia kwa kiwango cha chini kwa sababu labda ni BAKWATA, basi amani itakayokuja kutoweka hapa, kwa kusema kweli sisi tutakuwa ni watu ambao tutailaumu. Tutaulaumu kabisa vyombo vya usalama kwa sababu tumetoa taarifa kabla chochote hakijatokea. Na kuna jambo wamekuja kulifanya hapa mbele ya vyombo vya usalama. Maana kujionyesha wakati mwingine wao labda wako juu ya sheria. Wamekwenda, imamu yuko anasalisha, anaingia kusalisha, anaingia imamu wao anataka naye kusalisha. Jambo ambalo sio sawa. Kwa hiyo jambo nadhani sisi tutaendelea hapa kama waumini wa msikiti huu na viongozi wa msikiti huu kudhibiti hilo jambo lisiendelee.